Namwombea Mungu apite, labda mafanikio ya Yanga ili katika mafanikio ya taifa. Lakini pia hata sisi Simba kuna yengo kujifunza kupitia ule mtu pia. Umeona, wanasema mchawi mchukie, kisi sifa yake kwa naungo mpatie. Kama kuna engo uongozi wetu wa kujifunza, basi tujifunze kwa mtu kama yule, ili sisi tujue tunafanyaje kwa mafanikio yetu ya soka, tutoke hapa tulipo twende mbele. Kujifunza sio kitu kibaya. Umeona, kujifunza sio kitu kibaya. Kwa hiyo hata sisi tuangalie viongozi kuja kuwaweka msimu unaokuja, basi waweze kuwa wanaopenda timu, wanaopambania timu, wawe wamoja, wasiwe huyu lake huyu lake.
MC Kasi, na maswali mawili kwako. Swali la kwanza, kuna shabiki mmoja wa Simba ambaye yeye anafahamika sana na kwenye mitandao ya kijamii anaitwa Mchome Mapovu. Nadhani unamfahamu. Mchome Mapovu alisema kwamba katika takwimu zinazoonyesha wao wamekosa ubingwa mara tano na Yanga kuweza kuchukua ubingwa huo, lakini msemaji wa timu hiyo Ahmed Ally ameonyesha kuto kuumizwa na kile ambacho kimeweza kutokea, lakini Mchome amesema kwamba inaonyesha kabisa kwamba Ahmed Ally hakuumizwa na matokeo. Hilo ni swala la kwanza. Swala la pili ni kwamba umesema kwamba Yanga walifanya maamuzi magumu kumwondoa Gamondi kumleta Sead Ramovic. Sasa ningependa au mtazamaji pia angependa kujua ni utofauti upi uliopo kati ya Gamondi aliondoka na Sead Ramovic, yani Gamondi aliondoka na Sead Ramovic, utofauti uko wapi? Tukianza na swala la kwanza la Mchome dhidi ya Ahmed Ally.
Kwanza Mchome kwa dakika hii nahisi kama anatumika fimbo ya kutupigia sisi wenyewe, kwa sababu Mchome ni mashabiki ambao wanapenda mafanikio sawa, na mashabiki kama wale ni mashabiki wengi sana wa Simba kwa vile wanaumia na matokeo ya Simba. Sasa mtu kama yule ameamua kuikacha timu yake na kwenda kushangilia upande wa pia, tuwezi jua labda kama kaamua kama kakodiwa kupewa, maana hata Mbosso pia ni shabiki wa Simba, lakini katumiza kwenye tamasha la Yanga. Hatuwezi jua labda na yeye wameamua kumpa hela aje kutuchoma kama jina yake ilivyo Mchome, sio mbaya. Lakini vingine pia mimi Mchome simuoni kama msaliti. Muone, kwa sababu yeye kaamua kufuata hisia zake. Muone kama hisia zake zimempa kushangilia yako na Yanga ni sawa, ni yeye mwenyewe avyoona. Muone, sababu pesa zake nyingi anafuatilia na angalia. Lakini mimi namuona msaliti wa kwanza ni msaliti ambaye labda bosi anatoa hela ya kusajili mchezaji labda milioni 800, lakini kiongozi huyu anakusajili mchezaji wa milioni 100. Maana yake huyu ni msaliti wa kwanza, msaliti timu milioni 7 nzima wanakula wao. Maana yake huyu ni msaliti wa kwanza, anasababisha mpaka wakina Mchome wanatokea.